Uhali gani mwanafamilia wa channel pendwa hii hapa ya Kileo Media, kama ndo mara kwa kwanza basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana Aliyah amvua nguo Zuchu na kumwambia kwamba hata iweje bado hatokuwa sahihi kwenye maisha bwana mkubwa Diamond Platnumz, kwa sababu yeye ndiyo mwanamke pekee ambaye Diamond Platnumz amekuwa akimhoji, na wengi wao walitamani kuweza kuona maisha ambayo anayoyapitia bibi Zuhura yawe katika misingi na mikakati iliyo bora, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo vinavyotokea sasa hivi. Wengi wao wanatamani kuweza kuhakikisha kila kitu kikiwa katika mikakati iliyo imara, na wengi wao tuliweza kuona walifunguka vitu vingi na kusema kwamba kwa maisha ambayo anayoyapitia bibi Zuchu kwa kipindi hiki kiukweli yanaumiza sana, lakini wacha tuone mwisho wa haya yote itakuwaje, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo amekuwa akipitia na wengi wao wanatamani kuweza kuona akiendelea kuteseka hivi hivi, lakini uhalisia wa mambo kuna vitu vingi ambavyo vinaendelea kwa kipindi hiki. Na kwa upande wa Aliyah, yeye aliweza kumwambia kwamba yampaswa aweze kuwa mpole na anatakiwa aendelee kufanya mambo ambayo yanampendeza Mungu, na pia huyo Diamond Platnumz ambaye anayempa kiburi anatakiwa kuweza kujua ukweli wote kuhusiana na haya yanayoendelea kwa sasa. Akasema kwamba namuonea huruma sana, kwani kuna mambo mengi ambayo yanayoendelea kwa kipindi hiki na natamani kuweza kuona na yeye akipitia mambo mazuri ambayo natamani kuweza kumwelekeza zaidi kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea kwa sasa, ila ni vile ambavyo yeye anajifanya ni mjuaji sana, ila kiuhalisia kuna mambo mengi ambayo yanayoyapitia na Diamond Platnumz anamdanganya kila wakati. Sasa kwa haya ambayo yanayoendelea sasa hivi, kuna watu wengi wameweza kukiri na kusema kwamba huenda kitu ambacho anachokizungumza bibi Aliyah kikawa cha kweli, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yamekuwa yakitokea katika maisha ya bibi Zuhura, na wengi wao wanatamani kuweza kuhakikisha kila kitu kinakwenda kuwa sawa, lakini tunaona kabisa bibi Zuhura hataki kabisa kuweza kusikia kuhusiana na hiki ambacho kinachoendelea kwa sasa. Bwana, mambo ni mengi sana. Mimi naomba nikusihi kitu kimoja, kama ndo mara yako kwanza usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kuenjoy na kufurahi pia.